Yanga oye! Mimi naitwa Richard, ukipenda kuniita Lichi Yanga. Sisi kama tawi la Manzese leo ndio tumeamsha, tumeanza na wiki ya wananchi, na sisi Manzese tunasema rudi nyumbani kumenoga. Yaani kanyaga twende mpaka ubingwa. Hatupoi, hatuboi. Hii ndio Manzese mwanzo mwisho. Tumeanza kwa watoto wasiojiweza, wazee wasiojiweza. Tunakutana Jumapili tarehe 4. Tunapokutana Jumapili tarehe 4 ndio tunafungua kanyaga twende mpaka ubingwa. Hii ndio Yanga, Yanga mpya, umeme mkubwa, ukikanyaga unarushwa. Yanga oye!
Yanga oye! Yanga oye! Yanga safi! Mwanachama wa tawi la Yanga Manzese. Tupo hapa tumejumuika hapa, ni wanachama na wapenzi wa Yanga tawi la Manzese kwa kushirikiana na matawi mengine. Nia ya siku hii ya leo ni kuadhimisha wiki ya wananchi ambayo imeanza tarehe 28 mwezi wa 7, ambapo kilele chake itakuwa tarehe 4 mwezi wa 8. Nia yetu tumeleta hapa mahitaji mbalimbali katika nyumba hii ya furaha na amani. Tunashirikiana na wenzetu ambao tumewakuta hapa katika nyumba ya furaha na amani, kwa sababu leo ni siku ya furaha, basi tumeona tubebe mahitaji mbalimbali kwa ajili ya wenzetu hapa. Yanga oye! Nia yetu mwaka huu ndio tumeanza, lakini nia yetu ni kuendelea tena na tena. Tutaandaa programu ambapo tawi letu kila baada ya miezi miwili tutakuja tena hapa kutoa mahitaji mbalimbali kwa ajili ya wahitaji. Yanga oye! Asante. Sasa niseme kitu kimoja, swala la kuiga kwetu hakuna. Wao wanasema ni Simba Day, lakini sisi ni wiki ya wananchi. Manake ni wiki ya wananchi ni kubwa zaidi kuliko hiyo siku yao moja ya Simba Day. Yanga ndio waanzilishi wa kila kitu, na hata mambo yao ambayo wanayafanya sasa sisi ndio tumeanza na yapo katika katiba yetu. Kwa hiyo sisi hatuanzi, sisi ni wa mwanzo na sisi ndio klabu ambayo imeanza. Yanga oye!
Mimi naitwa Shida Shabani, natokea katika tawi la Manzese. Mimi nawahamasisha wenzangu, wanawake wenzangu na kina mama na wazee wote waingie katika Yanga. Mimi nimekuwa mshabiki wa Yanga, sio mshabiki, mimi ni mwanachama, na mimi sio kama propaganda. Mimi ni mwanachama halisi, na mimi nawashawishi wenzangu wasifuate klabu nyingine ambapo kama Simba au nini, lakini waje katika timu ya wananchi.
Sasa.
Mimi nachoambia wenzangu, wakina mama wenzangu, tujitahidi tuwafariji watoto wetu wasiojiweza na wazee wenzetu. Hii ndio sababu ya kunihamasisha sisi tuje.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kufika siku kama ya leo. Hii ni siku kwetu ni nzuri sana kwa sababu tumetengeneza umoja ambao ni mzuri. Nahisi hata Simba wataiga vitu kama hivi kwa sababu kuwatembelea watoto kama hao wenye mahitaji kwa upande wetu sisi ni faraja kubwa sana. Na mimi nilikuwa naomba wanachama na wapenzi wote wa klabu ya Yanga, hii issue tuliyoianzisha isiishie hapa, tuende nayo mpaka mwisho wa maisha yetu nahisi.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.